Mpakani kabisa kati ya Chunya na Mbeya vijijini. Ajali hii imesababishwa na dereva mwenyewe ambaye naye amepoteza maisha. Dereva ambaye alikuwa anakimbia kwa kasi sana akitamani kuwapita madereva wenzake ambao walikuwa wanaelekea Tabora. Ni gari ambayo ilikuwa inatoka Mbeya mjini kwenda Tabora, ambayo ilibeba asilimia kubwa ni wananchi wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu wanaachwa Mamba, wanaacha Kambi Katoto, wanaacha Biti Manyanga mpaka Lupa na kadhalika. Kwa hiyo ajali hii imehusisha ni basi kubwa ambalo limebeba zaidi ya watu 60, ambalo katika watu 60 waliopoteza maisha ni watu takribani 12, ambapo watoto takribani watatu. Mmoja ametolewa muda sio mrefu sana, sababu gari lilikuwa limemlalia mtoto mdogo, kwa hiyo kama wa miezi 6 hivi. Lakini katika ajali hiyo sasa imeacha watoto ambao mama zao wamefariki, baba zao wamefariki, wako zaidi ya watoto watatu pale. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni mwendo wa kasi. Yule dereva alianza hapa safari akiwa anaelekea Tabora. Alipofika eneo la kona hizi zote, kona ya mkoa, kona wilaya zote kamaliza. Sasa anaitafuta Chalangwa kwenye ile kona, kabla hajafika huko kuna gari yake ikawa imeanza kudondosha mabegi, kadondosha viazi, kadondosha bidhaa mbalimbali kwenye gari. Akasema jamani, kuna mizigo inaanguka. Ilibidi dereva asimame wapakie tena upya ile mizigo. Baadaye gari la polisi likapita, mnaendeleaje hapo? Akasema tunaendelea vizuri. Gari ya polisi ikapita ikaendelea na patrol kama kawaida. Baadaye gari mbili zikawapita wakati wanapakia ile mizigo pale, mabasi mawili yakawapita. Dereva yule akawa amekutwa kama vile ana hasira, maana yake ni kwamba tayari yeye alikuwa mbele, baadaye wenzake walivyokuwa